Vipi? Mbona kiatu mkononi?
Nimeshika viatu kwa raha. Kwa raha ndio maana nimebeba viatu mkononi. Hivi Ally Salim katoa penalti ngapi? 3, 2. Wao ulikuwa uangalie.
Tatu.
Kaka ulikuwa unafuatilia?
Tatu.
Sasa yule ndo Ally Salim, mtoto wa Kitanga. Kazaliwa hapa, kakulia Mabibo Mikoroshini.
Ah? Unaanza kutupa sasa historia yake kwanza.
Tumefurahi na tumefurahi tena. Yaani kufungwa nkufungwa tu, hata ufungwe goli la mkono umefungwa. Umeelewa? Kucheza mpira wamecheza ila tumewafunga. Wanajisikiaje?
Ila
Yaani kucheza wamecheza ila tumewafunga. Na kombe lipo kwe.
kwenu.
Na huo ni mwanzo mzuri. Lete maswali kaka, yaani leo niko free.
Tumzungumzie kwanza huyu Ally Salim huyu uwezo wake.
Eh?
Tuseme huyu ndio mrithi eh?
Kaka, sio mrisi, sio mrisi. Huyu Ally Salim miongoni mwa mtu ambaye sasa miongoni mwa mtu ambaye watu wa Yanga hawaruhusiwi kuongea chochote. Hawana mada za watazungumzia nini? Umenielewa? Ni wakati wetu sisi kuzungumza. Wao wakae pembeni, waanze safari za kurudi Dar.
Sasa
Kwa sababu asubuhi asubuhi hawawezi, aibu. Umenielewa? Wakumbusheni tunaenda Dar sio Mombasa. Wamesia kasahau njia. Sawa, turudi kwa Ally Salim. Nilikuwa namjibu mtu ambaye anapiga makelele. Wamepagawa.
Sasa tuliona tuzo za golikipa bora mara mbili mfululizo zinaenda kwa Diarra. Msimu huu tusema ah, mimi siwezi kukubali kila
Sasa shughuli imeisha. Shughuli imeisha kaka. Nyanda la Kitanzania, mtoto mdogo yule anadaka mpaka michepuko.
ah.
Ally Salim huyo kaka. Kawazuia vidume na vidume pale. Kuna yule mmoja alikuwa na matege kama bani la ugali. Kapiga yule ndo kapiga, afu yule ndo atakuwa watu Yanga mkate mshahara.
Nani?
Yule ndo kapiga penalti mbovu sasa kuiona. Lakini pia tumsifu Ally Salim. Yule ana matege hivi yule. Aitwa na beki.
Yao.
Yao. Yule kweli yao. Yule hawajasema bado kaka, watasema tu.
Lakini moto wake si uliona kiwanjani?
Moto upi?
Eh?
Upi? Yaani moto utawasha moto, tunachotaka ni matokeo. Umeelewa? Hata umlete Messi, umlete nani? Watu wanachotaka ni ushindi. Raha ya mechi goli kaka.
Kwa watu wapige chenga goli mpaka goli bila kufunga.
Hata ufanyaje, raha ya mechi goli, asikwambie mtu. Na sisi tumewapiga magoli ya penati. Wafu sasa hivi tulikubaliana kauli ya kusema penati hazina wenyewe waziache. Hii kauli tumekubaliana kwamba haipo. Leo sasa hivi wanabadilisha Viswahili kwamba wao penati hazina mwenyewe sijui nini na nini. Sisi tulikubaliana swala la kusema penati hazina mwenyewe waliache.
Kumbe penalti zina mwenyewe. Sio unasemaga penalti hazina fundi.
Hazina mwenyewe si ndio sisi? Ndio sisi wenyewe.
Kwa hiyo penalti sio bahati.
Aso bahati pia mpigaji. Sasa mtu kaka kapinda miguu akapiga penati nzuri, umesikia wapi? Unataka kufanyisha pilau na kande.
Eh?
Hiyo ndo Simba Sports. Kupiga boli wamepiga ila tumewafunga.
Sasa
Kwa umekubali wamepiga boli.
Na tumewafunga.
Na wamepiga boli.
Na tukawafunga.
Na boli lao.
Wajua ule msemo kufungwa twafungwa chenga twawala. Ndio waliotumia wao.
Wa kizamani huo.
Kufungwa kufungwa chenga twawala.
Mdaka mishale leo.
Sio mdaka mishale. Sasa mdaka mishale wewe naye Baleke kamtia mishale ndwi.
Kwa leo kati ya Djigui Diarra na Ally Salim, yupi sasa anastahili kupewa jina la mdaka mishale?
Mbona wataka uforce pilau kuwa kande?
Hivi eh?
Sasa ataka sasa kaka, afu yule Ally Salim sio mdaka mishale.
Anataka nini yule?
Kaka mshale hata Osman Bey kupiga mshale anaudaka hivi pop. Mda mshale ndio ukajaga ukauchomoka. Yule anadaka risasi bomu, waweza kumbatia bomu.
Ah, we, usinitafutie matatizo bwana.
Waweza kumbatia bomu. Utalipuka. Sasa wewe ndo Ally Salim. Umenielewa? Leteni maswali, yani leo niko hot.
lile pila lenu lile mlilolipiga hapo ile.
La nini? Sasa tulikuwa tungapiga pila lile sasa kaka, si wangekimbia uwanjani hawa. Leo tumewacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga. Yaani tumewacha wacheze wao lakini tumejua tutawafunga na tumewafunga.
Kwa kwenye ligi tunaona mpira ule au mpira linabadilika?
Lazima tubadilishe kidogo.
Kwa lile baya.
Tuna mapira mengi mengi kaka.
Kwa lile baya au likoje?
Ili pila leo, ili inaitwa kanyaga twende. Ukiweka mguu unaweka mguu. Sio umenielewa?
Yaani ili pila la kanyaga twende linatokana na nini mpaka mmeamua tupige kanyaga twende?
Yaani ukiweka mguu unaweka mguu, ukiweka kichwa unaweka kichwa. Sio umenielewa? Lakini mwisho wa siku utafungwa tu kwa penalti, kwa goli la mkono. Yaani shida ni ushindi, tumewafunga.
Walisema hawajatumia vyuma vyao vyote.
Kwanza wamebebwa sana jamaa.
Leo wameongeza Pacome Zouzoua anamuita profesa, lakini pia striker wao Hafizi Konkoni ameingia. Umeonaje?
Hawajatumia vyuma vyote. Vyuma vyote hawajatumia.
Walisema mwanzoni kabla ya leo.
Yaani hata angechukua na benchi la ufundi.
Alalalala.
Haiwezekani Simba acheze Tanga afu afungwe. Sio umenielewa?
Ah, yaani ndio siri namba moja. Unaanza kufungua kodi sasa.
Nakwambia hivi, haiweze. Sio naanza kufungua kodi, mimi mtoto wa Kitanga.
Sawa sawa.
Mdigo halisi. Mmekula kwanza? Niwapeleke kwetu mkale.
Twende tuendelee kwanza. Kula tutakula tu.
Au mmekula na penati?
Kula tutakula tu.
Umeenjoy jinsi Ally Salim alivyodaka penati.
Nimeenjoy, nimefurahia.
Kaka nina raha. Tumewafunga.
Kwa unamwona wapi Ally Salim?
Namuona wapi? Sasa yule Salim akienda nanio pale si amfukuza mtu kazi.
Wapi?
Kaka, kuna makipa huko Ulaya wadaka, mtu adaka kada kabalale.
Kwa hiyo yule sasa level zake za Ulaya sasa hizo
Sio level za Ulaya kaka. Unajua mtu kama Ally Salim kwanza kijana mdogo. Yule hajazeeka. Diarra umri umeenda, hata umri pia umechangia ku nani.
Kwa hiyo inawezekana changamoto ya umri pia imeleta shida.
Kazi na umri kaka, kazi na umri. Ally Salim ni kijana mdogo sana.
Shefondo vipi?
Malone, malizi Sema hivi, Sheifondo, Malone, ukuta wa Yeriko. Alafu nyie kama mjui waambieni TFF wachunguze, wale ni wawili kwa mmoja. 2 and 1.
Nini sasa?
Ya manangu yule jamaa wamchunguze. Yaani sisi kwa macho ya kawaida tunaona huyu mbona kama mko mmoja, lakini kwa macho ya kikemia tunaona hawa wako wawili. 2 and 1. Show Malone. Ukuta wa Yeriko. Yule ilikuwa haina hata haja. Oh, Inonga kaumia. Kaka, jitu la mtumba mbele ya Dela. Wenda menda jitu la Kennedy Wilson Juma. Umenielewa? Mtoto wa Mwanza. Hivi wa Mwanza ana kabila gani?
Kule Wasukuma.
Mtoto wa Kisukuma kawa juzi kati tu hapa. Umeona shughuli aliyofanya?
Na wewe ulihudhuria sherehe yake?
Na nilienda na nikala ubwabwa. Ulimuona shughuli yake?
Hatari.
Watu wamesahau kwamba kuna Inonga Baka kabisa. Jitu la mtumba limetibua pale. Ilo ulipata sehemu yoyote, unalikuta Simba tu.
Ila kile mlishikilia bomba.
Sasa tulishikilia bomba na wao walishikilia bomba. Bado kidogo. Ni hivi kaka, tumewafunga. Pointi kubwa. Yaani kaka, wapige makelele, wafanyaje?
Mambo ya kushikilia bomba tu
Wewe waambie tu
na ngao
tumebeba na tunarudi nayo da
makumbusho au makao makuu. Kwanza ile ngao tunaipeleka wapi
Ile popote nakaa. Inaweza nikapoa hata mimi nikakaa nayo. Afu huo ni mwanzo mzuri. Hamjamaliza? Wazee ndio mnafika sasa hivi. Niendelee?
Ule
Leo nitaongea mpaka asubuhi.
Huu ni mwanzo mzuri.
Kabisa, ni mwanzo mzuri na sisi tumefurahi kama mashabiki. Tumetoka Dar es Salaam, tumekuja kuisupport timu yetu. Lengo na dhumuni ni tuondoke na kombe. Sio tuje huku kuja kuzurura. Wengine watabaki kwa wavuvi huku. Waambieni tunarudi da, wasije wakabadilisha njia wakaenda Somo Usoma.
Musoma.
Mombasa.
Mombasa. Hao jamaa kweli usiku tunawakuta.
Wabaki. Wewe ushaikuwa naye.
Kule kodi hizo jamaa tunawakuta.
Sio kodi, yani hao sikiliza. Oh, kufungwa kuna uma. Ndugu zetu wameumia.
Unafungwa na unabidi uende da.
Alafu sasa unafungwa na mtani wako. Sio, umeelewa? Alafu unafungwa mbele ya kombe.
Na Ally Salim anataka penalti tatu.
Penalti tatu za vidume watatu. Sawa sawa? Kwa hiyo shughuli ni kubwa.
Sasa wale jamaa mbona penalti zote za mwanzo waliwapo wale waliotoka Mimosa sio?
Sijui ilikuwaje, sijui ndio waliwaambiwa wapige hivyo. Wamepagawa. Wamebaki wangapi hao? Wamebaki watatu hao. Bwana malizeni bwana, fanya na wengine jamani. Tumemaliza.
Shukrani. Na Ally Salim anataka penalti tatu.
Penalti tatu za vidume watatu. Sawa sawa? Kwa hiyo shughuli ni kubwa.
Sasa wale jamaa mbona penalti zote za mwanzo waliwapo wale waliotoka Mimosa sio?
Sijui ilikuwaje, sijui ndio waliwaambiwa wapige hivyo. Wamepagawa. Wamebaki wangapi hao? Wamebaki watatu hao. Bwana malizeni bwana, fanya na wengine jamani. Tumemaliza.
Shukrani.